Halo, habari za leo, natumaini tunaendelea vizuri. Mr. Shirima hapa naongea. Leo nimeona nitoe update moja muhimu ambayo ni nzuri, wote tukaifahamu vizuri. Kama mnavyoelewa kwamba tunaelekea kipindi ambacho ni kipindi cha Open Mainnet. Nitatoa update baadaye ya mambo ya Open Mainnet, lakini sasa kuna kitu ambacho nataka nikiweke sawa hapa ili watu wapate kukielewa. Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kufikia migration watu milioni 10 na elfu kwenye 26,000 kitu kama hicho, sawa eh? Ambao tayari wameshapata migration. Kwa hiyo ile tunasema kwamba kwenye eneo la migration tumeshafikia lengo, sawa eh? Lakini kuna tafsiri ambayo watu wengi wamekuwa nayo hasa kuhusu thamani ya Pi. Tafsiri ambayo watu wengi wamekuwa nayo kuhusiana na thamani ya Pi. Wengi ambao wamesoma soma mambo ya cryptocurrency, mambo ya blockchain technology, hawaamini kama inaweza ikaja na thamani kubwa kama ya GCV. Abadan, hawa watu hawaamini kabisa. Tunaweza kusema kwamba ni wapinga GCV. Lakini naomba nijaribu kutoa ufafanuzi wa mambo kadhaa ambayo yatatupa ufahamu wa hali ya juu sana kuhusiana na hii thamani. Swali la kwanza huwa nauliza mtu ni kwamba sisi wote ni Watanzania, hata kama sio Mtanzania, swali hili unaweza ukalijibu. Fedha tulizokuwa nazo za shilingi hizi hizi ambazo tunazotumia, liquidity yake iko wapi? Hilo swali ukiweza kunijibia utapata jibu la thamani ya Pi. Fedha tunayotumia, ukisoma kwenye madarasa yangu nifundisha Revolution of Money, ni kwamba mwanzoni wakati wa Revolution of Money ilikuwa liquidity yake ilikuwa ni dhahabu, sawa eh? Lakini baada ya vita ya dunia kuingia na watu kuwa na uhaba wa kifedha, wakavunja ile kanuni, mataifa mengi yakavunja ile kanuni na kuchapisha tu, kutumia kanuni nyingine ya kuchapisha tu fedha kwa kiasi wanachokitaka ambacho wanajua kwamba kikiingia sokoni hiki akitafanya soko kuporomoka. Kwa hiyo awe na liquidity au hana, walikuwa wanaweka zile fedha, maana pesa ni kitu ambacho kinakubaliwa na community na mapatano yanakuwepo na thamani ile inaundwa na community wenyewe. Sasa ndio kitu ambacho Pi walikuja kukifanya, sawa eh? Ukiangalia kwa Nicolaus alisema kwamba thamani ya Pi itatokana na community yenyewe ya Pi. Hiyo ndio maana halisi ya kusema thamani itakuwa ya namna gani, na community yenyewe iliamua kwamba thamani iwe namna hii, ndio ile GCV, sawa eh? Sasa kama community ilishafanya maamuzi, ikapiga kura, ikafanya thamani yake iwe namna hii, maana yake hatuhitaji liquidity ili kuweza kuleta hii thamani, bali inahitaji matumizi ili kuleta hii thamani. Umeelewa kitu hapo? Hatuhitaji liquidity ya fedha cash iingie ili kupata thamani, bali tunahitaji utility, matumizi ya hiyo sarafu ambayo itakayoleta hiyo thamani. Sawa eh? Nadhani hapo unanielewa vizuri. Sasa basi, kama tunahitaji utility sio liquidity, kama wengi walivyozoea kwamba cryptocurrency zote zina liquidity ya dola zote, kuanzia Bitcoin mpaka inayozaliwa kesho inakuwa na liquidity ya dola, kwa sababu hiyo ndio liquidity ambayo ilionekana tokea mwanzoni wakati wa Bitcoin inaanza. Lakini kabla Bitcoin haijaanza liquidity ya fedha, thamani yake walipata pataje? Hapo lazima pia uelewe thamani ya Bitcoin haikupatikana kwa liquidity ya dola, hapana. Thamani ya kwanza ya Bitcoin ilipatikana kwa makubaliano ya watu, sawa eh? Makubaliano ya kwanza walifanya calculation ya namna ambavyo watu thamani ya gharama ambayo walikuwa wana mine Bitcoin moja ilikuwa na thamani gani.
Sawa, eh? Bitcoin moja kuimine kuipata ilikuwa na thamani gani? Wakapata thamani ya Bitcoin moja ilikuwa ni 0.03. Sawa, eh? Wakasema kwamba thamani ya Bitcoin moja itakuwa ni 0.03. Umeelewa vizuri hapo? Lakini baada wakati wanaendelea kutafuta thamani, watu wakasema tuanze kufanya barter trade. Watu wakaanza kufanya barter trade. Yule bwana aliyeuza zile Bitcoin 10,000 kwa kununua pizza mbili, alifanya pizza mbili, alipia pizza mbili kwa Bitcoin 10,000. Watu wakafanya calculation pale ya pizza moja bei gani na hizo pizza mbili bei gani, wakapata kwamba thamani yake ni 0.09. Sawa, eh? Unaelewa vizuri hapo? Kwa thamani ya Bitcoin ikajulikana kama 0.09, ndipo ilipoanzia Bitcoin. Sasa ndipo watu wakagundua kwamba kumbe hii kitu watu wanaweza, mtu unaweza usio unachimba na ukaipata. Tunaipata kwa namna gani? Tuinunue. Ikaanzishwa exchange ya kwanza mwaka 2010, ambayo exchange ya kwanza ndio ikaruhusu watu kununua Bitcoin, kuuza na kuuziana Bitcoin. Huyu anauza, huyu ananunua, huyu anauza, huyu ananunua bila. Kwa hiyo ile lengo la kwanza ambalo lilikuwa ni utility likafa. Lengo la kwanza lilikuwa ni transaction peer to peer electronic money. Sawa, eh? Lakini kwa sababu ya watu kunogewa na ile kununua kwa thamani ya chini na kuuza kwa thamani ya juu, wakaachana na ile utility. Kwa hiyo na hapo ilipoanza namna hiyo inapanda na kushuka, watu wakaona kwamba haifai tena kutumika katika eneo la nini la kufanyia biashara, wakaacha. Sawa, eh? Watu wakaacha kutumia kama sarafu ya malipo Bitcoin. Mpaka leo hii hakuna kampuni ambayo imepitisha rasmi na inapokea hata sasa hivi Bitcoin kama thamani ya bidhaa zake, kwa sababu ina volatility kubwa. Lakini hapa nataka nizungumzie kipengele kidogo sana ambacho unatakiwa ukielewe vizuri. Kipengele kwamba ni liquidity inapatikanaje. Sasa Bitcoin ilipata liquidity kwa namna hiyo, na liquidity yake ikaanza na coin zote ambazo zilizokuja kuanzishwa zikafuata mkondo huo huo, wazileta katika mfumo fulani, lakini zikaingia katika mkondo huo huo wa liquidity. Sawa, eh? Liquidity ikaonekana ndo thamani, ikiwa na liquidity kubwa ndo thamani yake inakuwa kubwa. Sawa, eh? Sasa basi nataka tuende mbele kidogo tuweze kuelewa kwa makini hili swala. Kwa Pi, wakati white paper ya kwanza inaandikwa mwaka 2019, walizungumza kwamba thamani ya Pi itapatikana kwa community yenyewe. Kwa namna gani? Kwa sababu hii ni utility token ambayo itakuja sokoni ikiwa ina mifumo yake tayari. Haitaingia sokoni kama haina mifumo ya kufanyia kazi. Na maana lazima iingie ikiwa inafanyiwa utility, sio kwamba ile ya watu kuinunua kwa thamani ya juu na kuiuza kwa thamani ya kuinunua kwa thamani ya chini na kuuza kwa thamani ya juu, hapana. Bali wainunue, watu wabadilishe fedha zao kupata Pi ili waweze kufanya matumizi, sio kusubiri ipande thamani ili wauze kama zinazofanyiwa nyingine zote. Sawa, eh? Kwa hiyo wakaanza sasa kuunda ecosystem ya Pi, wakaunda mambo yote ya dApps, sawa, eh? Na vitu vingi ambavyo vimeundwa ndani yake, lakini moja ya lengo kubwa sana ni dApps, hizi application ambazo decentralized application. Kuna za e-commerce, kuna applications za gaming, kuna platform kama za hizo za social media, mambo ya GPT, kila kitu kimewekwa humo ndani, applications zinazohusiana na mambo ya hoteli, mambo ya tours, mambo ya usafirishaji wa bidhaa, wa vitu, na vitu vingine vingi ambavyo vimewekwa ndani ya ecosystem ya Pi. Sawa, eh? Kwa hiyo ndani ya Pi application ambazo zimewekwa sio za mrengo mmoja. Sio za mrengo mmoja. Kuna application kwa ajili ya kuuza na kununua bidhaa, kuna application kwa ajili ya safari, kuna application kwa ajili ya hoteli, kuna application kwa ajili ya mambo ya software, kuna application kwa ajili ya mambo ya internet, kuuza mabando, kuna application kwa ajili ya mambo ya nini?
ya kuunda applications. Yaani kila sekta wameshikilia mambo ya platform kama vile Facebook na nini na nini. Tuchukue mfano Fireside ni application ambayo ni social media, sawa eh? Na application nyingi kama hizo za aina tofauti tofauti ambazo zimeundwa ndani ya ecosystem ya Pi. Maana yake kwamba hizi application zitakapofanyiwa matumizi yake, malipo yake yatakuwa ni ya thamani inayotumika kwa Pi. Sawa eh? Unapolipia usafiri wa ndege, unapokata tiketi ya ndege utakata kwa Pi. Sawa eh? Unapotaka kuodi hoteli sehemu fulani, unataka kwenda California, unaangalia hoteli ya California sehemu unayoenda, unalipia kwa Pi ukiwa hapa Tanzania, na unapanda ndege ambayo umelipia kwa Pi, na unafika pale unapokea na taksi ambayo unalipa kwa Pi. Sawa eh? Unafika pale hotelini unafanya huduma zako kwa Pi. Umeona hicho kitu? Sasa hicho kitu hicho kinaitwa ni utility, shughuli ambazo zinazofanyika, ambazo hizi shughuli sasa ndizo zinazoimarisha au kusimamisha thamani ambayo tumepigania. Sawa eh? Ndio maana utaangalia kwamba katika kuziruhusu Pi zihame kwenye wallet za watu ni chache sana ambazo zimehama mpaka sasa hivi hazijafikia hata bilioni 20, hata asilimia 20 bado haijafika. Tuko kwenye asilimia 5 kwenda 10. Sawa eh? Kwa hiyo sasa basi kwa muktadha huu inaonyesha kwamba thamani ya Pi sio kama hizi nyingine ambazo zinategemea liquidity ya dola, bali hii itategemea utility, shughuli za watu tutakazozifanya, ndipo thamani yake itaimarika na kusimama vizuri. Sawa eh? So ni jambo zuri sana ukakaa chini ukajifunza ukaelewa haya mambo kwa kina. Mtu yote asikubabaishe kuhusiana na thamani. Sasa hapa nimejaribu kuweka vitu vichache ambavyo nitavizungumzia kuhusiana kutoa tafasiri nzuri hii. Kwa mfano, ukienda kwenye eneo la migration utagundua kwamba watu zaidi ya milioni 6,400,000, zaidi ya milioni 6,400,000 ambao ni sawa na asilimia 64, hawa watu wana Pi chini ya 10. Sawa eh? Wana Pi chini ya 10. Kati ya watu wote waliofanyia migration, watu zaidi ya nusu, ina maana ni asilimia 64 wana Pi chini ya Pi 10. Sasa hii ni orodha ya kwanza. Ya pili, asilimia 17 kati ya watu milioni 10, asilimia 17 ndio wanaomiliki kati ya Pi 10 kwenda Pi 100. Haya, sehemu ya tatu, asilimia 9 ni watu ambao wana Pi 100 kwenda 500. Mwenye Pi 100 kwenda Pi 500 ni asilimia 9 tu ya migration yote iliyofanyika. Mwenye Pi 500 kwenda 1000 ni asilimia 6.1. Sawa eh? Wenye Pi kuanzia 1000 kwenda 5000 ni watu asilimia 1.5. Wenye Pi 5000 kwenda 10,000 ni asilimia 0.6 ya watu wote. Wenye Pi 10,000 kwenda 100,000 ni asilimia 0.06. Wenye 100,000 kwenda milioni ni asilimia 0.003. Na wenye milioni 1 na kuendelea ni watu 7 tu. Wenye Pi milioni 1 kuendelea, maana tuseme kwamba kampuni ambayo ilitumia nodes nyingi, ikatumia gharama nyingi, kwa mfano ile kampuni kwa nasema kule Vietnam ambayo inaendesha ule mradi wa kuchimba Pi kwa milioni 400 za Tanzania kila mwezi. Watu kama hao wako watu 7 tu ambao wamepata angalau Pi milioni 1, zipo kwenye wallet Pi milioni 1 kwenda juu, ni watu 7. Sawa. Angalia kwa makini hili jambo. Hii sio tathmini ambayo inatokana na akili za mtu, hapana. Ni system yenyewe imefanya calculation, inaonyesha sehemu fulani, kuna sehemu inaonyesha, nitaonyesha na picha hapo. Maana yake ni nini? Kama Pi ikija na thamani ya $1, hizi asilimia 64 za migration wote watakuwa tayari wameshatoka sokoni, hawapo. Sawa? Kama ikija na Pi na $1, maana huyo mtu mwenye Pi 6 atakuwa na dola 6, mwenye Pi 10 atakuwa na dola 10. Dola 10 utafanyia nini? 30,000 utafanyia nini? Huna cha kufanyia. 27,000 sio 26,000. Huna cha kufanyia hiyo pesa.
Ni pesa tu ya kunywa chai asubuhi, imeisha. Na wengi wetu hapa ndivyo ilivyo. Okay? Haya. Ikija na maana hii ndio community kubwa, tuzungumzie community moja tu ambayo ni 64%, ni zaidi ya 64% ya watu wote ambao wamepata migration. Ikija na dola 100 huyu mtu, ikija na dola 100, huyu mtu atakuwa na dola 100. Dola 100 260,000 inamsaidia nini? Okay? Akija na hapo ni dola 10. Ikija na dola 100, na maana atakuwa na dola 1000. Dola 1000 ni milioni 2,600,000. Milioni 2,600,000 atafanyia kitu gani? Hakipo. Nakumbuka maisha tunayozungumzia hapa Tanzania sio tunaozungumzia nchi nyingine. Nchi nyingine maisha yapo juu sana. Gharama za maisha hiyo dola 1000 ni pesa tu ya kula siku moja na familia imeisha. Sawa eh? Ikija na dola let's say 1000, huyu mtu atakuwa na dola 10,000 angalau kidogo. Sasa tunajaribu kuchukua hili jambo katika eneo la kueleweka vizuri zaidi, ili kila mtu akae vizuri asiyumbe yumbe. Ukiingia kwenye ecosystem ya Pi utaona application ambazo zimesanidiwa ndani ya Pi, yani mfumo jinsi ambavyo unaundwa, utaona kwamba imeandikwa thamani yake kabisa kwamba ni 314,159 USD, na inasema kwamba thamani yake itasomeka kwa USD. Sawa eh? Maana yake kwamba tunatarajia kuona thamani hiyo ndio itakayotokea wakati wa open mainnet, na open mainnet ipo karibu, tuna mwezi mmoja na siku kama kadhaa tu. Sawa eh? Open mainnet iweze kufikiwa. Nitawapa update baadaye, maana tayari nishapata update kutoka kampuni ya BSM ya mambo yanayoendelea. Kwa hiyo nitawapa update baadaye ya open mainnet jinsi ilivyo. Sasa angalia haya mambo vizuri jinsi ambavyo najaribu kuyazungumzia. Haya mambo nazungumza kitaalamu, sio nazungumza katika miemko. Mimi sio naweza kusema kwamba sio mshabiki wa GCV. Mimi sio mtu ambaye na mrengo ambao siufanyii utafiti, bali nasema hivi kwamba mimi nimefanya utafiti wa kina kuhusiana na jinsi mambo yanavyoenda na nimegundua haya mambo jinsi ninavyoeleza hapa. Kwa hiyo nisemeje sasa? Niseme kwamba ni hivi, ukiweza kutulia, ukiweza kukaa vizuri, fanya mahesabu yako vizuri, utagundua kwamba Pi inatakiwa ije ikiwa na thamani nzuri, na thamani yenyewe ili iweze kukidhi matakwa ya hii sarafu ni lazima thamani yenyewe iwe stable. Aidha ni vitu viwili, iwe stable ambayo haipandi wala ishuki, hiyo ni moja, au iwe stable ambayo thamani yake inapanda lakini haishuki. Why? Nina sababu. Dola ya Kimarekani huwa ina tabia ya kupanda thamani yake mara nyingi sana, sio rahisi uikute kwamba imeporomoka sana. Iporomoka inashuka kidogo tu, lakini kupanda inapanda sana. Sawa eh? Maana yake ni maana yake kwamba watu wanaitumia kwa sababu hiyo kwamba hii dola ya Kimarekani haiporomoki sana, sio kama pesa nyingine. Sasa kutokana na hiyo hali, Pi ili iweze kukidhi matakwa ambayo imeundiwa, ni lazima pia iweze kuwa stable, aidha iwe isimame hapo hapo kwenye 314 159 au iwe inapanda kwenda juu zaidi. Haya mambo mawili ndio yatakayotokea. Ukiona mambo yamekuja chini hapo, ujue basi mradi umefeli. Mambo yakiwa tofauti na hiki ninachokuzungumza, mradi utakuwa umefeli. Basi we swap tu, kama umepata vidola vyako 10, 20, 100, 200, 1000, viswap au viholdi, ukiwa unasubiri labda ije upanda thamani kama Bitcoin. Lakini ikishaanza namna hiyo, na maana mradi umefeli na haitaweza kufikia thamani ya Bitcoin. So nini maoni yangu au nini ambacho ninafikiria kuzungumza na nyinyi ni kwamba tunatarajia sana Kila mmoja akae katika eneo la kulinda sana akaunti yake hiyo ndogo, na pia natarajia sana watu wajifunze kipindi hiki ambacho kimebaki. Nitakuwa na darasa ambalo nitalianzisha tena hii weekend hii, nitatoa mwongozo ambalo hii darasa ni kwa wale ambao watakaotaka kujifunza, maana Pi inategemea wao wamekupa, lakini wewe tafuta elimu, tafuta maarifa, jifunze haya mambo. Hata wenyewe walitoa ushauri kwamba tujifunze, lazima ujifunze mambo ya blockchain technology. Sawa eh? Lazima ujifunze mambo ya blockchain technology. Moja ya sifa ya pioneer, lazima ujifunze, uwe na elimu ya blockchain technology na cryptocurrency. Kuna sehemu kwenye kifungu ambacho inazungumzia hicho kitu pia. Kwa hiyo lazima ili uweze kuja kutumia zile application, uweze kutumia vitu vilivyomo, ni lazima ukubali, hamna namna nyingine, lazima ukubali kujifunza hizo application au kujifunza mifumo hii jinsi ilivyo na kuifanyia kazi. Yangu ni haya machache ambayo nilikuwa ninazungumza. Crypto Master hapa Shirima naongea, mkurugenzi wa BSM. Muda si mrefu naenda kuwaletea update ya BSM, mwelekeo tuliokuwa nao, maana tumekuwa kwa muda mrefu tumekosa update, lakini sasa update tunayo tayari. Kwa hiyo muda si mrefu naenda kuwapa update ya BSM. Asante.